Green kila mahali. Oh, ndio huyu, kuja mama. Kuja. Mpaka earrings, mpaka nywele ni green. Mpaka maua, mpaka makucha ni green. Lakini unajua wanawake dunia hii ndio watu peke yao hawajaijua wanataka nini. Anachukua makucha anawekelea juu ya makucha. Anakata hii vitu inaitwa nini hiyo? Eyebrows, na anakuja kuchora tena. Mnaona kama wanachora yenye wanataka. So anachukua nywele anaongeza, but you look smart, wonderful. Ni mdomo tu sio green, kwa hivyo tunashukuru. Usitafute green pastures next year, tunaomba bado ubaki hapa. Thank you so much and I appreciate you teachers and thank you so much. Kuna mambo niliona watoto, they are very sharp. Your children are very sharp. Simujipigie makofi. Very sharp. Mpaka kuna president ya 6 years kwa hii Kenya. Hapa ni Kenya kweli, hakuna hata haja kuhama. Mtoto anasema I am the president of the graduate. Wapi ule president? President ako wapi? Kuja. Shanshan. President, oh, hata yeye amesema ni president. So, oh, yeye ni president na huyu ni president. Nataka tumuone president ya Kenya, nipige picha na presidents. Huyu ni Ruto na Mkigesi huyu ni nani? Na Ruto ako serious bwana. Mwende tu mketi president. Tunaomba mketi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ah, sit down. Oh, kumbe wanasikia English. Huko hakuna Kiswahili. Go and sit down. Hey, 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 mtatuua. Plateau. Plateau. Thank you so much and hapa ndio first time pulpit iliangushwa. Hii mtatoa sadaka nyinyi. Mnaangushaje vitu ya mchungaji? Thank you so much. And so saying that your girls and boys are very sharp and we want really to congratulate you. I am blessed to meet Pastor, man of God, ambaye ametuambia kuhusu foundation. And there is something alisema nilifurahi sana. Man of God, you are blessed. Unaongea polepole lakini inaingia. Unajua mvua ile inanyesha polepole ni ile inaingia. Lakini ile takata inaisha, haiwezi shika chini. Mungu akubariki, tumikia Mungu. Unajua watu walituingilia, oh, pastors wanapenda pesa, anapenda kukula pesa. Nikamwambia, we, mlikuwa tukiitwa na mnataka tukule Bible. Si tulikataa? Ati akule Genesis breakfast, supper ikuwe Deuteronomy, lunch ikuwe Matthew, alafu asomeshe watoto na New Testament. Hamuoni kama mnaonea pastors? So kula sadaka ndugu, tembeanga na handkerchief, kula jasho yako. Iko sawa? Mungu akubariki sana. Kama ukiamuka asubuhi na ujipate hauna mpango, tafadhali rudi kulala. We don't need you. Hello? And you know, I told teachers, if you can wake up on Monday na usikie umechoka, jua hiyo career sio yako. Uamuke tu Jumatatu alafu nimechoka sana na ni Monday, wachana na hiyo kazi. Hii kazi inahitaji unaifurahia, unaamuka ukiwa unatamani kurudi kufanya na you are more energetic. Teachers, may God bless you. And nimeona teachers wengi wamekuja, sijui walikuja nini, na wanaongelelea sana uwizi. Unajua mnaongelea mpaka mnakaa suspects. Ati hatujakuja kuiba. Nani hata aliwauliza? Unajua saa zingine msifanyange tu suspect. No. Kwa naona kila mmoja sema sijakuja kuiba. I'm not a thief, so teachers, may God bless you. I know the good work you are doing. I told you the other time, teachers work on a three blessings from God. Walimu hawakufagi. Na akikufa ilikuwa lazima tu akufe. Walimu hawalalangi hospitali. Do you know why? Because you are impacting life. Walimu hawazeeki. Nataka uone hii, huyu director alikula salary kama sijazaliwa huyu na ana sita na bado anakula. Lakini so, teachers hawazeeki, they always look young. Because hata wakati mko wagonjwa, do you know you impact life? Imagine mwalimu anakohoa na ako darasa. 3 plus 3. Sorry, 2 plus 3 plus. No, teachers, may God bless you. I bless God for you. You have impacted life. Hallelujah. So, kuna watu Walinikaribisha Imuji miaka iliyopita, nimewaona watu wa Kimumu AIC. I saw my mom there. Simama mama, alafu unipelekee salamu. Peleka salamu kwa kanisa la Kimumu. Kimumu wako hapa wa Kristo. Oh, you are here. Amen, amen. Nawapenda sana. Pelekeni salamu yangu, ambia nilikuwa hapa. Niruhusu nizungumze tu na wazazi kidogo kwa sababu ya wakati. Ya kwamba number one, wakati unajitazama kwa kioo, hello? Wakati unachukua kioo alafu kuna kamuchele hapa, unapanguzanga kioo ama unajipanguza? Fanyeni hivi mikono. Ukiangalia kwa kioo na upate mchele iko kwa mdomo, unarudi kwa kioo kupangusa ama unajipangusa? Sasa watoto ni kioo yako. Ukiona mtoto ni jambazi, usirudi kumaliza mtoto, jirudie wewe mwenyewe. Halo? Kamuchele iko mahali, angalia jirani, ambia unaweza kuwa na mchele. Angalia tu mama jirani, jirani ni huyo. Na Mungu na sita na majirani. Do you know wakati mwingi tunajisahau. Na saa zingine watu wangependanga kupanguza kioo, director. Wanawacha mahali mchele iko. Sometimes we reflect how our children look like. And we say, parents, for you to raise a generation, you have to be a role model. Kila wakati jifunze usipanguse kioo, pangusa, jipanguse mwenyewe. Saa zingine character. Nilikuwa naona watoto wanatembea na nikaona pia wazazi. Watoto wanaongea na ukiangalia pia wazazi hawajatulia. Unajua saa zingine unacheza. Nilikuwa naona msichana yangu juzi ananiongelesha mpaka anashika kiuno nasema kala ne kuruita ni. Kumbe nimecheza nikasema nisipanguse kioo nijipangu. So parents, as we are raising this generation, sisi ni kioo. Hawa watoto wetu ni wale tunaona ndani ya kioo. They emulate, they take from us. Let us be their role models. Say amen. We say when 31 Proverbs woman meet with a man of Job 29. Nataka niwaambie mitihani mwende msome. When a 31 Proverbs woman meet with a man, a Job 29 man, they make Psalms 112 family. Umeshika ama network ni tamu? Tujinyoshe hivi kidogo wasibu ya weba, next year tuko hapa tena. Mnapanga kuondoka. Nimesema when a 31 Proverbs woman meet a man, Job that 29 man, they make Psalms 112 a home or a family. Go and do your research. So parents, as we are their mirror. Number two, I'm saying parenting is not a career. Parenting, it is a permanent job. Ukishaanza kuzaa, umeona ule gogo ati wachukua wako hapa na bado analea tu. Kumbe sio career, kumbe sio short term, it is a long term project. Parenting is not a short term, it is a long term project. And so because it is a long term project, let us invest in them. When our children succeed, you have also succeeded. Watoto wakibarikiwa, hata wewe umebarikiwa. So, because we are raising this generation, parents, we are not in a short-term project. The project has started. Let us invest in our children. And I told parents the other day that if you can celebrate your child akiwa ECD, haitakuwa ngumu ucelebrate akienda university. Nataka muone wale wazazi hawakuwahi enda shule, hawakuwahi enda Parents Day, hawakuwahi graduate watoto, hata hawajawahi enda hata university, ajui mtoto anaishi wapi. Let us start now because we are in a long-term project. Number three, parents, when we are raising these children, let us learn not to shout to our children. Shouting. Hey, hey, I wish watoto wangekuwa hapa. Watoto eh? Mngetakanga mama aongee aje? Ashout ama aongee pole pole? Lakini wana shouting ama wanaongeanga pole pole?
Awachana na wao ni wa serikali. Wazazi wanashautia nyinyi ama wanaongeanga polepole? Wanashout na mnataka waongee polepole ama washout? Yes. Parents, do you know you can be understood? Do you know children can understand you hata ukiongea polepole? Lakini wazazi wengi we mpaka hata mtoto anakuwa confused, nimeingia shimo, am I in the wrong track? Hata watoto wengine wanaota usiku na nduru kwa sababu ni ile nduru wamewekewa mchana. Some of you, hata niliwaambia wamama juzi, mtoto akikuita mama we, unafaa kuitika yo. Lakini akina Karo, akina Fei, akina mama Brayo hapa, habari yenu? Wakiitwa mama we, is that actually kuitika surely? Mpaka watoto wanashindwa nimuite ama tu nijishughulikie. Mama we, mama nini? Wacha nisikie vile mnaitikanga. Habari yenu? Muitike vile mama anaitikanga nikiwaita. Nyinyi ni mama, alafu mimi ni mtoto, si ndio? Mama eh? Sikia. Sikieni tu vile mnaitikanga. Mama we! Nini, si ndio? Mama we! Surely. Parents, let us not shout to our children. Some of you, you shout, and I know. Unaona wakati unapenda mtu, mnisikie wazazi. Wakati mnapendana hata na mzee yako, unajua mkiongea hata na sauti ya chini mnasikizana. Lakini wakati hamuelewani, ako hapa, mna shout lakini ni kama hasikii. Unakumbuka wakati mlikuwa mnaambiana, yani mnasikia hata roho inapumua kwa karibu. Unaambia oh my God. Naona ni kama unataka maji ya kukunywa. Lakini siku hizi anakaa basi, tu labda kule maji sasa, ni nini yani? Unashindwa, are you communicating? Let us learn not to shout to our children. Let us accommodate our children. Somebody say amen. Watoto wetu pia wanapo grow, let us support them. And supporting them is giving them quality education. And I've realized that many schools, especially this private school, sitaki niingilie public sana, sometimes they do a lot to make sure ile pesa umetoa inagharamia ile kitu unataka. And we are saying these teachers, when a parent pays school fees, please as a teacher, try kuonyesha mzazi kwamba hiyo pesa umetoa inafanya kazi. Iko sawa? So let's produce the best as teachers. But you also as a parent, please learn to support your child by paying fees and by supporting quality education. Mnanisikia wazazi? Sio kulipa tu fees, sio kuenda tu. Lakini hakikisha kenye una support ni ile kitu ikirudi unaona kwamba ulifanya kitu. Amen. Fanyeni hivi, najua mmechoka. Karibu namaliza. Na number 4 ni kwamba when you are having these children, sometimes it is good also to be patient as a parent. Nimeaiona mzazi mmoja anatoa mtoto hapa, anapeleka huko, yani mpaka hata mtoto tu amekaa kusubaa, haujui alichulia wapi reading, alichulia wapi nini. Ingekuwa mzuri watoto shh, shh. Shika mdomo hivi, kutanisha mdomo, kutanisha mdomo wewe. Mpaka mwala kweni. Shika Funga na mdomo mkono namna hiyo mpaka nimalize kuongea. Pumua na mapua. Naona vile mnatezanga hawa. Mtanyamaza? Anyamazeni, waachilia kidogo na unyamaze basi. Wengine hawajajua kupumua na mdomo na mapua. Now, parents, this is what I'm saying. It is good to be patient even with a school. Even in church. Some churches might not be good, but when you become patient, you get blessings there. Do you know during time of Peter, Reverend, ni kwamba Yesu alipofika mahali walikuwa wanatega samaki, hawakuwa wamepata kitu the whole night. But the funny thing, Jesus never changed the naitwa nini bahari kwa English? Kiswahili? The sea. Hakubadilisha bahari. Aliwaambia hapa ndio baraka.
Anaongea kwa microphone, angekuwa bibi yangu po. Maisha, we kuna mabibi ukipewa, hata mimi upewe 2 hours utasema kwera, afadhali ile setani yangu nimezoea kuliko hii. Do you know sometimes you admire to be somewhere, you think that hapo kuna baraka. Even where you are, you don't need to change the sea, you don't need to change the church, you don't need to change the family, you don't need to change the school. You can succeed wherever you are. Unaweza amua tu kusema nalea watoto yangu hapa Highlands Plateau, period. Na uambie Mungu kutoka hapa, bless me here. Sema amen. Si hata kwa familia kuna watu wamebarikiwa na kuna wale hawajabarikiwa. Kwa sababu wale wamebarikiwa, lakini nilikataa nikasema sio mzuri kunona peke yako kwa family. Usikuwe na kitambi peke yako, ni dangerous. Kwa familia mzima. Mpaka wakisema tunaomba family members wache tuwa introduce. Wewe peke yako ndio uko na kitambi. It's so unfair. Alafu ndugu zako wamekaa kama setani. Si haki kunona peke yako. Hata kwa shule staff room usinone peke yako. It is very dangerous. Hata wewe usikuwe tajiri peke yako kwenye utakuwa threat. Fanya wengine watajirike. Saidia wengine wanone. If you imagine microphone inapopeanwa, of course EMCs wanatafutanga yule anono. Wanajua huyu ndio mwenye kusema kwa familia. Na hata wewe mwenyewe ujuange kuongea. Unajua ukishakuwa kubwa zaidi unashindwa kuongea. So lakini nashukuru watu wenye wamenona hawananga stress. Hawakasirikangi haraka. Enda fanya research. Nyama imejaa kila mahali mpaka hakuna mahali pa kukasirikia. Tafuta hii mwili kidogo hii, my friend. Atakuhesabia yote ila amepitia. Wazee wengine wamesema ni kweli. Sio wengine wametumenona, manyama imejaa kila mahali, tutakasirika na wapi? Lakini hii ka GB1, 1 GB. Sio wenye wako hapa wala wako kuja hapa. So they have space. So as you are being blessed, may your family be blessed. Wewe ukibarikiwa, watu wenu wabarikiwe. Sema amen. Kwa hivyo let us be patient. Hata mtoto yako asipo improve, usimuvishe haraka. Mtoto yako asipo improve mali yako, give time. Be patient. Even in prayers we say, give God time. Some other people wanaomba, wanataka ifanyike sahihi. Sometimes heaven is silent. Na unashindwa kwa nini Mungu ananyamazia shida yangu. Sometimes God is looking for a formula of your problem. Somebody say amen. So let us be patient. Mtoto yako asipokuwa number one, don't blame yourself. Mwingine anasema ama hii damu ya hii familia ni mbaya, ama hii mbegu ni mbovu. Do you know, sometimes you blame things ambaye sio hiyo. Let us give time everything. Let us be patient to our children. I love teachers, they are very patient. Mtoto analetwa ajui kuongea, ako na makamasi, ajui chochote, lakini atakuwa tu patient. Kesho unasikia wangu akiwa ECD nilikuwa naenda uliza mwalimu, mwalimu mumefika wapi kwa maisha? Aniambia saa hii tumejua kuandika 1 2 3. Nilisikia kuongeza fees. Sababu akikuja hata mkono ilikuwa ishiki kalamu. Na akaniambia mama wa Bramwell, let us be patient with this child. Atakacha. Muda usio mrefu mtoto alikacha mpaka saa hii ni top 3. Hallelujah. Sijasifu yangu, nimesema hata huyo yako unaona ashiki network, usifananishe na kwa Chomba. Kwanza watoto wenye wanafanana kwa kina Chomba, habari yenu? Sitaki niingililie hapo. So what I'm saying is let us be patient to our children. The moment we become patient to our children is that we give time for them kuexpand, kutoa ile kitu iko ndani yao. Let me tell you parents, every child was created in a unique way. Ni kama sisi hapa hatufanani. Kuna mtu anaweza ongea kama mimi na kuna mtu akikaribishwa hapa pamoja na beauty yote ile ako nayo na mung'aro, Apewe microphone hapa. Nitafute moja. Ndio utaona sema, sina mengi, mengi yatasemwa. Na kama watu wameongea sema sina mengi, mengi yamesemwa. Not everyone. We are very unique. Let us accept the uniqueness of our children. Kuna yule anakuongelesha kwa nyumba mpaka karibu unafunga masikio sema, "Eee!" Na kuna yule ananyamaza tu anasema, mam, vile umeona.